Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapo tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi, Hamisa Mobetto na shabiki yake. Dada naye ameamua kuja kutia neno lake kuhusiana na shabiki huyu na moja ya video ambayo unaendelea kuitazama hapo. Kwa nini watu maarufu au mastaa hawapendi kupiga picha na mashabiki zao? Dada naye ameamua kuja kulizungumzia swala hili baada tu ya video hiyo kuendelea kuzua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Dada alikuja akafunguka haya hapa baada ya video hiyo ya shoga yake Hamisa Mobetto kuendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Alikuja akasema kwamba Hamisa kakwepa kupigwa busu na shabiki yake. Ndio maana watu maarufu huwa wanawakatalia kupiga nao picha au kuchukua video. Sababu ndo kama hizi: wewe umeomba picha au video, mabusu ya nini tena jamani? Wakikataliwa utaona kwenye komenti wanalalamika walikutana na msanii fulani ama mtu maarufu fulani, anadharau kweli kweli, kumbe hata sio dharau, hawataki mambo kama haya. Naambiwa mtu unamwomba picha, unamwomba video, unataka mabusu, unataka nini, unataka umshike kiuno, unataka ufanye hiki. Unaona bana, ni vitu ambavyo na wao hawapendi vitu kama hivyo. Ndio maana tunaweza kuwa tunawaona watu wanadharau, wanakejeli, wanajisikia, kumbe dharau tumezitaka sisi wenyewe. Kama hapo huyo shabiki ambacho amekifanya hapo Hamisa Mobetto, siku nyingine akutane naye amkumbuke, oh, huyu aliwahi kufanya hiki na hiki, kweli atakubali kupiga naye picha au la hasha? Mashabiki mbalimbali, mashabiki wa Mange na wao wakaja kazungumza kuhusiana na swala hili baada ya dada wa taifa kuja kulitolea ufafanuzi ni kwa nini watu maarufu hawapendi kupiga picha na mashabiki zao, hawapendi kupiga picha na watu wao. Ni kwa sababu hii, mtu anataka, yani ameomba picha tu. Kuna msemo ambao unasema kwamba mtu anakuomba lifti anataka kupiga na honi. Ndo haya mambo sasa. Mtu ameomba lifti afu anataka kupiga honi, anataka kukupiga mabusu, anataka kufanya hiki, anataka ukimkubalia busu atafanya kitu kingine, ukikubali atafanya kitu kingine tena, jambo ambalo linakuwa linakukera hata wewe pia. Sasa maoni ya mashabiki mbalimbali yamekuwa ni mengi sana kwenye ukurasa huu wa dada baada tu ya yeye mwenyewe kuandika. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba ni ushamba kweli kweli, mtu kuomba picha tu na mabusu ya nini jamani, bora kwepe kwepe tu hivyo hivyo, ni ushamba. Mtu umeomba picha, mabusu ya nini? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndio maana tunakataliwa, kumbe kuna wapumbavu wadogo ambao wanafanya haya mambo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba itoshe kusema huyo mimi ninamfahamu shabiki huyo, unaambiwa ni msagaji. Kwa hiyo Hamisa Mobetto inapaswa awe makini naye sana. Hamisa mwana wa Mobetto awe makini naye sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bora kukataa kupiga nao picha tu. Bora kukataa kupiga nao picha tu. Yaani ni bora kabisa mtu ukatae tu kupiga naye picha, kwa sababu wanatia ukakasi, wanatia aibu. Unaona kama hapo anamforce ampige busu, afanye hiki, ni jambo la aibu kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakika huyo shabiki ni mpumbavu sana. Shabiki huyo ni mpumbavu sana. Njoo some komenti zake sasa anavyomnyodoa Hamisa Mobetto. Shabiki ukikataliwa kama msemo wa Mange Kimambi, unaanza kumnyodoa, oh, anadharau, anakejeli, ana nini. Mambo yanakuwa ni mengi mengi kweli kweli. Mashabiki mbalimbali wameweza kuandika maoni yao kwenye moja ya video hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo, tukiwa tumebakiza siku chache kweli kweli kumaliza mwaka huu 2023, siku 7 tu, wani wiki, nafikiria ni wani wiki tunamaliza mwaka huu. Ni jambo la kumshukuru Mungu, ametulinda. Tumepitia kwenye kwalas nyingi, tumepitia kwenye furaha, lakini Mwenyezi Mungu yupo na sisi. Ni jambo kwa kweli la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.